Ilihusisha treni ambayo ilikuwa ni kichwa kwa ajili ya wanafanya service ya ile reli iweze kutumika, lakini na basi la kampuni ya BM ambayo lilikuwa linakatisha barabara. Unajua walishazoea kwamba hakuna service ya treni maeneo yale. Kwa hiyo sasa wao wakapita kwenye sehemu ambapo zinakutana barabara na reli bila kuangalia, kuwa na tahadhari, lakini alama ziko. Sasa yeye hakuchukua tahadhari. Kwa hiyo alipokuwa anakatisha na treni ilikuwa imeshafika, ndio ikamgonga sehemu za ubavu, ile basi likaanguka na akawa amejeruhiwa watu 28, lakini wote wamepelekwa hospitali, wanaendelea na matibabu, lakini hali zao zinaendelea vizuri.